أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الرسالة وبلغ الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله عن كل من اتبع سنته وعمل بها إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك ورضاك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika imani, katika msikiti wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni, Dar es Salaam, leo tarehe 16 mwezi wa kwanza 2024, tukiwa katika mwezi wa Rajab. Huu ni mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao una matukio muhimu sana katika historia ya umma wa Kiislamu. Tutayachukua baadhi ya matukio ambayo katika mwezi huu mzima wa Rajab tutajitahidi kuyaangalia matukio na kuyapata baadhi ya mafundisho ambayo yataleta faida umma wa Uislamu. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wale ambao wanaosimamia media hizi za Kiislamu, Mtoro TV, Mwenyezi Mungu awape afya njema, awape utulivu katika nafsi zao, awafanyie wepesi katika maisha yao, ili waendelee kutoa faida kwa umma wa Kiislamu duniani. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa Rajab, una tukio muhimu sana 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 sana. Katika mwezi huu wa Rajab ilitokea vita wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vita hii ya katika mwezi wa Rajab inaitwa Ghazwat Tabuk, Ghazwat Tabuk, na siyo Saria. Tofauti sariyatun na ghazwa. Ghazwa ni vita ambayo ameshiriki Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam, na saria ni vita ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama amewatuma masahaba na kuwakabidhi baadhi ya majukumu katika kazi ya kuutumikia Uislamu na kwenda kupambana na maadui wa Uislamu. Sasa hii ni vita ya Tabuk. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama aliamua kwenda kupigana? Je, yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuwachokoza hawa Rum ama tatizo lilikuwa ni nini? Kwanza, hii vita imetokea mwaka gani na mwezi gani? Kwa faida yako Muislamu, popote pale ulipo, fahamu historia ya matukio yako katika Uislamu na baadhi ya maeneo ya historia ambayo mpaka leo bado yapo.
Mengine yanafikika na mengine hayafikiki, lakini mimi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na ndio maana nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimmu salihat au tatummu salihat. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya neema yake kwangu, basi ametimizia baadhi ya mambo mema, lau kama mimi si katika watu wema. Baadhi ya maeneo yametokea matukio ya historia katika Uislamu, mimi nimefika, alhamdulillah. Vita hii inaitwa Tabuk. Kwa nini inaitwa Tabuk? Inaitwa Tabuk kwa sababu vita hii ilitokea ndani ya mji wa Tabuk, katika mji wa Tabuk. Hivi sasa ni mji ambao upo ndani ya nchi ya Saudia. Hivi sasa Tabuk ipo ndani ya nchi ya Saudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliondoka Madina siku ya Alhamis. Aliondoka Madina siku ya Alhamis kama anavyoeleza hapa sahaba huyu Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu, anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, kharaja yawma alkhamis, aliondoka Madina siku ya Alhamis, fi ghazwati Tabuk, katika vita ya Tabuk. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawma alkhamis, mara nyingi mtume sallallahu alayhi wasallama alipenda kusafiri siku ya Alhamis. Mara nyingi mtume akitaka kusafiri alikuwa anapendelea kusafiri siku ya Alhamis. Sasa sikulazimishi na wewe kwamba usafiri lini, unategemea na mazingira yako, lakini mara nyingi mtume sallallahu alaihi wasallam akitaka kusafiri alikuwa anatoka siku ya Alhamis. Sasa akaondoka Madina kwenda Tabuk. Ndugu zangu Waislamu, nataka unishuhudia kupitia Mtoro TV, kutoka Madina mpaka Tabuk ni kilomita ngapi? Kutoka Madina mpaka Tabuk ni kilomita 778, kilomita 778 kutoka Madina. Na Mtume na masahaba walitembea kwa farasi na ngamia kilomita 778. Maana yake wametumia siku ngapi njiani? Hiyo ni safari ya mwezi mzima, wanakwenda kupambana kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapa Tabuk walipofika, Mtume amekaa siku 20 pale. Sasa vita hii imetokea mwaka wa 9 wa Hijra na leo ni mwaka 1445 Hijria. Leo ni mwaka 1445 mwezi wa Rajab. Kwa hiyo vita hii ya Tabuk ilitokea katika mwezi huu tulionao, lakini mwaka wa 9 tangu Mtume alipokuwa amehamia sallallahu alayhi wasallam Madina, ilikuwa imetimia miaka 9 anafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika eneo la Tabuk ni eneo ambalo ni mbali sana, sijui kilomita 778 ni Dar es Salaam na wapi, sijui itakuwa Dar es Salaam Singida au Dar es Salaam wapi. Wale ambao mnaosafiri kwa kutumia magari mnaweza mkatuambia, ni mbali sana. Sasa Mtume alisikia sababu al-ghazwa, sababu ya Mtume kuandaa vita hii ni nini? Qala ulama sira, sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bitajammu'i rum bisham lighazwati au lighazwi almuslimina fatawajjaha liqitali. Mtume alipata habari kwamba Warumi ambao ndio hao wazungu. Kuna Waroma na Warumi. Kwa Kiarabu Warumi ni wazungu, ni wazungu. Kwa hiyo Warumi, wazungu, wadui wao sio wa leo, tangu miaka hiyo dhidi ya Uislamu. Huu ndio ukweli ulivyo, shi'tum am abaitum, aba man aba wa shaa man shaa. Hadhihi hiya alhaqiqatu at-tarikhiyya allati sajjalaha ulamau siyar wa ulamau tarikh. Huu ndio ukweli, amekubali mtu, amekataa. Huu ndio ukweli ambao umeandikwa na wanachuoni walioeleza maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na wanachuoni wa historia ya Kiislamu. Sasa Mtume alipata habari kupitia vyombo vyake vya usalama, sababu Mtume alikuwa ni serikali kamili, alikuwa na mfumo wote wa serikali ya Kiislamu. Kwa hiyo akapata habari kwamba Warumi wanapanga mpango kuja kuipiga Madina na kuwaua Waislamu, wakitoka hapo wanakwenda Maka. Na Warumi walikuwa wanaishi Sham, ambayo kwa Sham kwa sasa hivi unaichukua Syria, unaichukua Jordan, unaichukua Lebanon au Lebanon, unaichukua na Palestine au Palestina. Hilo ni eneo ambalo Warumi walikuwa wamelishika. Sasa maeneo ya nchi ambayo kwa sasa hivi yapo ndani ya Saudia yalikuwa yanapakana na maeneo haya. Mtume akapata habari. Kipindi hicho, ndugu zangu, Madina vyuma vilikuwa vimekaba, vimebana, yani mazao kipindi hicho yalikuwa ni magumu sana, hayapatikani. Yani uchumi ulikuwa ni mzito sana, na jua la Madina ni zito sana, na baridi ya Madina ni nzito sana. Nimeondoka mwaka jana Disemba mwezi wa 10 pamoja na group tatu za M2 Travel ambao wanasafisha mahujaji na umra. Sasa mimi ndio shekhe wao. Nimeondoka nao tarehe 10 Disemba, nimerudi tarehe 11 Januari 24. Nimeondoka 23 Disemba tarehe 10 nimeondoka, nimerudi tarehe 11 Januari 24. Madina kuna baridi kali sana. Nimerudi yani mwili umekaza, yani mwili umechubuka. Baridi ya Madina inakata na inakausha mwili, na kuna wengine wanatoka damu puani. Na joto la Madina ni hivyo hivyo, joto la Madina ni kali sana. Maka alhamdulillah, kwa sababu kilomita 70 kilomita 80 kutoka Maka kwenda Red Sea ambayo ni Jidda. Kwa hiyo hali yake ya Maka mara nyingi sana kama inafanana fanana na Dar es Salaam kidogo. Sasa baridi niliyoiacha Madina ni kali sana, kali. Siku ambayo naondoka tarehe 11, tarehe 10 alfajiri nakwenda kusali salatu alfajr, nakwenda kusali salatu alfajr katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimeondoka haraka na ingia kwenye lift na nipo na mahujaji wengine, ishaanza kushuka chini, nikakumbuka nimesahau jacket ndani, nina manyoya kama ya kondoo, kwa sababu hakuna namna. Nafika reception, nilipotoka nje, subhanallah, kama nimemwagiwa maji ya barafu. Nikasema hakuna namna, zimebaki kama dakika 6 iqama. Basi nimetembea spidi sana ili niswalie ndani ya msikiti, na mle ndani alhamdulillah AC wamepunguza hivi sasa, wamepunguza sana. Kwa hiyo watu wakiwa wengi na joto linaongezeka. Sasa kipindi hicho Madina joto ni kali sana. Mwaka jana, hija iliyopita mwaka jana, tupo Uhud saa 4 asubuhi, kuna mashine wameweka ya joto na saa, inaandika saa na siku na dakika, alafu inaandika na joto. Tupo saa 4 asubuhi Uhud, joto ni 45.
Sasa unajiuliza, masahaba hawa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliifanya vipi kazi ya Allah radhiyallahu anhu? Mimi na wewe tunapanda gari, AC, juisi, soda, chai, maji ya kunywa. Mabwana wakubwa hawa miamba wanapambana katika joto kwa sababu ya la ilaha illa Allah, kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kufuata kalimatu tauhid. Na ndio maana tunasema lazima tunapofika kuwataja masahaba lazima tuseme radhiyallahu anhum, lazima tuwapende masahaba, tuwaenzi masahaba, tuwatukuze masahaba, tuwapende. Na ukimuona Muislamu ambaye anamchukia sahaba, hampendi sahaba, ujue huyo ni Ibilisi, shaitan mal'un. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, la tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Mtume anasema la tasubbu ashabi, msithubutu kuwatukana masahaba wangu. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, lau harfun yufidu at-taqlid, angalau mmoja wenu angelitoa mithla uhudi dhahaba, achukue dhahabu iwe ni nyingi ifikie mlima wa Uhud. Mlima wa Uhud una urefu wa kilomita 8 na una upana wa kilomita 4 kwenda juu, kwa sababu ule una vilima, kuna sehemu umeshuka namna hii, kwenda juu inafika takriban 120 au 150. Kwa hiyo wewe toa mchango wako ufikie mlima wa Uhud. Mtume akasema ma balagha mudda ahadihim, huyo aliyetoa dhahabu sadaqa kiasi cha kufikia mlima wa Uhud hawezi kufikia kibaba cha mema ya sahaba, wala nasifa, wa fi riwaya wala nisfa, wala nusu ya matendo ya sahaba huwezi kufikia. Hawa ni watu wema. Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim radiyallahu anhu. Kienda kwa masahaba wa kike wakina Ummu na Aisha, Hafsa, Zainab radiyallahu anhum, Ummu Salama na masahaba wengine, Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi ambaye wengi tunamjua ni Abu Huraira radiyallahu anhu. Masahaba wengi sana, takriban 120,000 masahaba wa Mtume. Hawa wametoa umri wao, pumzi zao, mali zao, wametoa nafsi zao kwa sababu ya Allah. Atokee mtu mmoja leo, kwa sababu anaweza akakupa pesa, anaweza akakupa mpunga, anaweza akakufanyia mambo yako, atukane sahaba, atukane mama Aisha mbele yako, na wewe unaona pale umekaa tu because unapewa mpunga. Hapana, huo ni ushaitani. Man sabba ashabi fa alayhi la'natullah. Mtume anasema yeyote atakayemtukana sahaba wangu Mungu amlani, Mungu amlani. Na Mtume akaja akasema inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi, hakika Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kuwa mtume, wakhtara ashabi, akanichagulia hawa ndio masahaba wangu hao watakaonisaidia kufikisha ujumbe huu. Mtume akasema wa innahu sayati qaumun, na hakika watakuja watu wanasema si litamfis lilmustaqbali alqarib. Ukirejea katika Nahwu alwadhi ya kwanza kabisa ibtidai, tumesoma Ghazali pale kwa Sheikh Khalfani Kiumbe, Sheikh Omar Himidi Mkunda, Sheikh Rajab Nyamweni, Sheikh Kabeke rahimahumullah. Kwa Sheikh Khalfani Kiumbe pale si litamfis lilmustaqbali alqarib, Mtume akasema wa innahu sayati, watakuja watu, qaumun, watakuja watu, yantakisunahum, watawatukana hawa masahaba. Mtume akasema ala litambih, ala, sikilizeni, fala tusallu maahum, mkiwaona watu na mkawajua wanawatukana masahaba, msiswali nao katika misikiti yao. Mtume akasema ala, sikilizeni, fala tusallu alaihim, msiswalie maiti zao, Ala, sikilizeni, fala tunakihuhum, hili jitu ni ibilisi inayotukana masahaba, msiiozeshe mabinti zenu wala nyinyi msioe. Kwa mwishoni Mtume akasema alaihim hallat la'natullah, Mungu awalani wote wanaowatukana masahaba. Mimi ninasema la'anahumullah, in kana rasulullah la'anahum faman ana famali la al'anu man la'anahu rasulullah. Kwa nini nisimlani aliyelaaniwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu? Sasa hawa ni masahaba. Sasa Mtume akatoa tangazo, hali ni ngumu. Chukua mfano, tunataka kufanya jambo la kheri, sawa? Tunaona kwa mfano mwenye mkuu kuna ukarabati hapa, sawa? Kwa mfano inatokea sasa, jamani, tuchangie jambo fulani. Mimi nimeingia hapa na ingia nakuta kuna tofali, sawa? Namuuliza Alhaji Makaka mtarajiwa, Alhaji mtarajiwa, nikimwita Alhaji Makaka anasema amin amin amin, sawa. Nikamwambia bwana vipi? Anasema kunafanyika ukarabati sehemu za mali watu. Sasa kwa mfano anasema sasa tutoe mali kwa ajili ya Allah, jamani, tunataka kufanya jambo fulani, tunataka kufanya jambo fulani. Sasa Mtume akapanda kwenye mimbari yake akasema, man jahaza jaisha al-usra, man jahaza jaisha al-usra, atakayeliandaa hili jeshi zito hili jeshi kilomita 778 kwenda Tabuk, falahu aljanna, pepo ni yake. Akatoka Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaingia nyumbani kwake, fajaa bijamii malihi, Abu Bakar akaleta mali yake yote, alikuwa na mzigo ndani, akaleta mzigo wa hela akaubwaga mbele ya Mtume. Mtume alishtuka, akamwambia ya Abu Bakar, ewe Abu Bakar, madha tarakta fi baitika, nyumbani kwako umeacha nini? Kidume kinamwambia Rasulullah, taraktu Allah wa rasulahu, nimemwacha Allah na mtume wake. Mimi na wewe tumeufanyia nini Uislamu? Buku tu mtu kutoa tabu. Umar alipomwona Abu Bakar amekuja na zile, naye akaondoka. Ndugu zangu katika imani, mnapokwenda maeneo ya Maka na Madina, tembeleeni maeneo ya historia. Si sahihi kudanganywa, kufungwa kamba kwamba haya maeneo hayapo, yameondolewa. We kama ni mshamba, sema upelekwe, niambie mimi nikupeleke, niambie nikupeleke mpaka nikuonyeshe pahala ambapo Rasulullah alipomsalia Najash salatul janaza. Mimi napajua, alhamdulillah. Na tumeonyeshwa sisi na walimu wetu Jamia Islamia mwaka 91 wakati wanatembeza katika rihla au ziara ya Maali al-Madina. Sawa. Sasa Umar akaja akatoa hela, akamwambia ya Umar, Mtume anamuuliza Umar, umeacha nini nyumbani? Akamwambia jitu binisfin wa taraktu nisfan, nimeleta nusu mali hela, lazima kazi ya Mungu iende iendelee, na nimeacha nusu, kazi zangu nyingine ziendelee. Hawa watu walikuwa ni matajiri. Uthman ibn Affan akasimama radhiyallahu anhu akasema, alayya mi'atu ba'ir, mimi binafsi yangu ya Rasulullah natoa ngamia 100 wapande masahaba. Sasa kidume hicho. Mtume akarudia tena, man jahaza jaisha al-usra falahu aljanna, atakayeandaa jeshi zito pepo ni yake. Uthmani akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, alayya mi'atai ba'ir, mimi naongeza ngamia 200. La ilaha illa Allah, ngamia 300, kidume hicho. Rasulullah akaongeza tena mara tatu. Uthmani akasema alayya mi'atu khamsuna faras, nitatoa farasi 50. Akatoa farasi 50, akaja na dirham 900 akazibwaga mbele ya Mtume. Mtume anatoa machozi kwa furaha, asema ma dharra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Uthman hana chochote atakachodhurika kwa Allah duniani na akhera kwa haya aliyoyafanya. Dhinurain, Man tastahi minhu almalaika. Ukienda leo Madina, sikia bed, ukienda leo Madina, nenda kaskazini mwa msikiti wa Mtume Shamalia, ukifika Moving Peak iweke mgongoni kwako, angalia mbele kama mita 150, utakwenda kukuta ardhi ambayo alinunua Uthman mpaka leo. Leo serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, wamejenga hoteli inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan. Alinunua wakati huo, Waarabu wanasema ayyamu dhak, miaka hiyo, akanunua ardhi akaiweka wakfu, akamwambia ya Rasulullah, hii ni wakfu yangu mimi nimeweka. Rasulullah kaiacha, Abubakar kaiacha, Omar kaiacha, ye mwenyewe kashughulika na mambo mengine, mpaka leo imejengwa hoteli. Hela kuna mafremu, ni hoteli, pesa yote inakwenda msikitini, nafanya kazi ya Allah. Hawa watu unawapata wapi? Unawapata wapi? Man amila saliha falinafsihi wa man asaa faalaiha wama rabbuka. Wakajitokeza akina mama na baadhi ya masahaba, kila mmoja akawa anatoa, wengine walikuwa wanatoa tende, wengine wanatoa, kila mmoja. Safari ikaanza. Mtume ameondoka Madina, masahaba walikuwa 30,000 wanakwenda kupambana. Masahaba 30,000 wanakwenda kupambana. Hawa 30,000, 10,000 walikuwa wapanda farasi, walikuwa wapanda farasi, na maana ndio vifaru. 10,000 wapanda farasi. Kwa ina maana hawa 40,000 wakabakia, wengine walikuwa wanapokezana kupanda, wametumia mwezi mzima wanakwenda kwenye kazi ya Allah. Swali unaulizwa, je, unaweza ukaambiwa tunaomba chombo chako, toa chombo chako na petroli ni yako, ili kazi ya Mungu iende ikafanywe? Au toa tiketi ya treni ama ya gari ama ya ndege na matumizi ya hawa mashekhe, ama huyu shekhe aende akafanye kazi ya Allah, ama mwangalie huyu mwalimu wa Qur'an, ama waangalie hawa maimamu, ama waangalie hawa watu wanaofanya kazi ya Allah, wanaofanya usafi misikitini, wanaosimamia kazi za Allah, waangalie, tunaweza sisi? Hatuwezi. Hawa ni masahaba, watu wema. Warumu walibakia, Warumu walikuwa 100,000 wanakuja kupambana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akafika Tabuk. Qala ulama sira, baqiya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi Tabuk, Mtume alibakia Tabuk 20 yauman, kwa muda wa siku 20. Akabakia siku 20 pale. Baadhi ya riwaya wanasema alibakia siku 21 ambazo alikuwa akipunguza swala, sababu yeye ni msafiri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Tabuk, leo ndugu zangu, nani tumjue? Ni nani ambaye aliyeongoza kikosi? Kiongozi brigadia wa jeshi alimpa bendera ya kwanza, akampa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, tajiri mkubwa, mfanyabiashara mkubwa. Ndugu zangu Waislamu, mnapowasikia hawa watu, kuna matajiri 8 au 7 akiwemo mwanamke mmoja. Hawa walikuwa ndio matajiri wa dunia wakati ule wa Mtume sallallahu, walikuwa na hela. Wa kwanza Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wa pili Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wa tatu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, wa nne Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, wa tano Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, wa sita Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu. Huyu Talha wa sita Mtume alikuwa anamuita Fayyad, Fayyad, mzee wa kumimina, mzee wa kumwaga.
Akisikia tu Rasulullah anazungumzia habari ya kazi ya Allah inahitajika hela, anamwaga mzigo. Mtume akamwita Fayyad, mzee wa kumimina. Wa saba Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Wa nane Mama Khadija binti Khuwailid radiyallahu anha, ambaye ni mkewe Mtume, ambaye amefia Maka kabla Mtume hajahama, na amezikwa sehemu moja inaitwa Miilat, Miilat katika eneo la Hajun, na ndio kuna makaburi yanaitwa, wengine wanasema makbaratu Maalat au Miilat, na kaburi lake lipo pale radiyallahu anha. Na kuna mti pale wa mkunazi alipozikwa Mama Khadija, Allahu a'lam, mti ule kuna siri gani? Nakumbuka mwaka 91 mara ya kwanza mimi naingia Makka kwenda kufanya umra, tumepelekwa na walimu wetu mwaka 91, baada ya kuwa tumefikishwa chuoni tukaletwa Makka kuja kufanya umra na kutembezwa maeneo ya historia na kuonyeshwa na walimu wetu. Tumeukuta mti pale kwa kaburi la Bi Khadija mwaka 91 mwezi wa 9, mkunazi ule mti mpaka leo upo haukauki. Allahu a'lam, kuna siri gani? Na kaburi la Mama Khadija limetengwa pahala ambapo wamezikwa masahaba, ile sehemu pale Miilat hakuna kaburi, waliosalia wengine wanazikwa hapa chini, radiyallahu anhu. Sasa hao ndio matajiri walikuwa na hela. Sasa Mtume akamchukua Abu Bakar akampa bendera. Qala ulama sira a'ta al-liwaa al-a'zama ila Abi Bakr as-Siddiq. Mtume alimpa bendera ya kikosi kikubwa, akampa Abu Bakar kwamba utaongoza jeshi la watu 30,000 kwenda kuwapambana na Warumi. Tajiri mfanyi biashara, anaacha kazi zake, anasimama na Allah, anasimama na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo kesho umekwenda Makka, tukikutana Makka niambie nikuonyeshe nyumbani kwake Abubakari ni wapi, lakini kwa kukusaidia tu, nenda Makka, msikiti wa Makka, angalia namba 88, 84, 85, ziweke zile namba, msikiti uweke mgongoni kwako, angalia mbele yako, utakuta kuna sehemu ambazo ngazi zile za umeme zipo za kutembea kwa miguu na zipo zile ngazi za umeme zinatembea. Utawakuta kwenye ngazi za kukaa watu wamekaa pale, wavuta fegi wengi utawakuta wamekaa pale. Yaani katika watu ambao ni matatizo ya akili ni wavuta fegi. Hivi Alkaba iko pale unapiga fegi, uko sawa sawa, akili yako uko sawa sawa? Ndugu zangu, Alkaba ipo pale, nyumba ya kwanza ya Allah, nyumba tukufu iko pale, wewe unapiga fegi hapa, huna haya? Na ndio kama sisi misikitini mwetu, upo ndani ya msikiti, simu inaita na simu zetu nyingine zina miziki. Hatari. Siku moja nimeswali msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni, msikiti mmoja Magomeni, magharibi, nipo nyuma ya mtu, simu yake inaita, kimasomaso mwanangu, kimasomaso mwanangu, simu inaita, mwenyewe anababaika tu, anashika simu zime. Waislamu, mbona tunapokwenda mahakamani, tunapokwenda polisi tunakuwa na adabu? Kwa nini katika misikiti hatuna adabu na Allah na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Ndugu zangu katika imani, haya huko tupaache sasa. Pale ndio nyumbani kwa Abu Bakar, na kuna msikiti unaitwa Masjid Abu Bakar. Unapopanda kuliani na kushotoni, juu wanasali akina mama, chini wanasali akina baba, na kuna sehemu ya toilets, sehemu ya toilet nzuri sana ile imeunganishwa na msikiti wa Haram. Yani mnasali mpo hapa, lakini mnamfuata imam, kwa sababu kwa teknolojia wamefunga zile speaker.
Sasa Abubakar akapewa bendera, bendera nyingine akapewa Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu. Huko ni upande wa Muhajirin na Maka. Mtume akachagua upande wa Aus, akampa sahaba mmoja anaitwa Usaid ibn Hudayr. Usaid ibn Hudayr akaambia, shika wewe, unawakilisha Ansari wa Madina. Bendera nyingine ya nne upande wa Khazraj akampa Abu Dujana, Abu Dujana radiyallahu anhu. Kisha akatoa taarifa kila koo katika koo za Kiansar na wao wawe na kikosi, wakaelekea Tabuk kwenda kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa pale Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa siku 20. Ukienda pale Tabuk, ndugu zangu, kuna msikiti unaitwa Masjidu Tauba, una rangi nyeupe, una mnara mmoja kama vile Taif. Mimi alhamdulillah nimefika Badr, Badr nimefika alhamdulillah. Pale ilipotokea ile vita ya Badr nimekwenda, na mahala walipouawa masahaba kwa ajili ya Allah nimekwenda, na ile sehemu walipozikwa wale masahaba eneo la Badr, mpaka leo mpaka kesho ule umepigwa ukuta, hazikwi shekhe yeyote wala mwenyeji yeyote wa Badri, umepigwa ukuta. Na nimefika pahala ambapo Mtume alipokaa Arish, serikali ya Saudia wamejenga msikiti unaitwa Masjidu Arish, msikiti wa kisasa. Sasa hii sehemu nimefika. Sasa hapa Tabuk, huu msikiti unaitwa Masjidu Tauba. Huu msikiti upo karibu sehemu na Qal'atul Baraka. Qal'atul Baraka au Qal'atu Tabuk ni ukuta umejengwa kwa tofali. Ukiingia kuliani kwako katika ule mlango una kama bamba la jekundu. Kuliani kwako kuna bango ambalo limeandika historia ya Tabuk. Haya ni maeneo ambayo na sehemu ambapo kuna makaburi ama sehemu ya Qal'a imepigwa ukuta, yani zamani yani ni ardhi ya zamani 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 sana. Sasa haya ni maeneo ndugu zangu, inabidi twende. Tulipokwenda Badri tukaona pahala ambapo malaika walipotokea kuja kuleta msaada kwa Uislamu siku ya vita ya Badri. Na safari nilipokuwa natoka Madina niliondokea Jidda, nimechukua taksi kutoka Madina mpaka Jidda kilomita 400 karibuni na 60. Nimechukua njia ya Badr, sio njia ya kawaida ya Makka, njia ya Badr, ambapo ndugu zangu, serikali njiani, maeneo yenye historia wameweka alama. Tatizo ni kwamba sisi hatujui. Chukua mfano, ukienda pale Maka, nani anajua nyumba ya Bibi Khadija ilikuwa wapi? Miaka ya 80 mpaka kuja 91 nafanya hija yangu ya kwanza kama mwanafunzi Maka, nyumbani kwa Bi Khadija kulikuwa kuna yale magofu, ukuta ule upo. Katika upanuzi wa msikiti hivi sasa yale magofu yako chini, underground, ambapo kuna baridi kali wakati wa saa inapokuwa watu ni wengi sana huwa wanakwenda kule, lakini kuna baridi kali mno mno mno, na wamefanya kusudi tu kuweka baridi kali kwa sababu watu walikuwa wanakwenda kwenye yale magofu iliyokuwa nyumba ya Bi Khadija, wanakwenda kuchukua udongo wanaondoka nao, sijui wanapeleka wapi. Kama pale Baqi, subhanallah, siku moja mtu amekutwa na chupa kajaza udongo kwenye makaburi pale, anaondoka na udongo uko kwenye chupa Baqi. Hivi ukiondoka na udongo wa makaburini watu wanakuona, watakuita nani? Mchawi, mwanga, mwanga na mtaalamu eh? Sheikh wa kamati anasema ataitwa mtaalamu. Maanake unawafanya watu wakudhania vibaya.
Kuna methali ya Kiswahili inasema, unajua Bedi, methali inasemaje? Sikiliza vizuri. Kumdhania mtu vibaya ni vibaya, lakini na wewe kusababisha watu wakudhanie vibaya ni vibaya. Imeenda hiyo, imeenda ienda hiyo, imeenda hiyo. Kumdhania vibaya mtu ni vibaya, lakini na wewe sasa unayedhaniwa vibaya, kujenga mazingira ya kudhaniwa vibaya ni vibaya. Imeenda ienda hiyo, hiyo imeenda hiyo. Sasa wewe uko makaburini, kwa mfano pale Kisutu ama makaburi yote, watu wanakuona unachukua mti pale kaburini au majani ya kaburini unaweka mfukoni mwako unaondoka nayo, watu wakudhania vipi? Jamani, sema mtaalamu au wanaitwa watu wa IT Afrika, watu wa IT. Sasa nyumba ya Bi Khadija, ndugu zangu, kutoka pale kwa Bi Khadija kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama hapa nilipo mimi, na unakwenda unakata kona hapa, kuna hii madrasa inaitwa madrasa gani? Na Madrasa Shabab. Kutoka kwa Bi Khadija mpaka nyumbani kwa alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni karibu na Madrasa Shabab. Hapa ukitoka hapo ndio unashuka bondeni kwa Dula. Sasa ukiwa sehemu ambapo lilipoanguka lile crane ile 2015 ilipotokea tukio, chini kuna gofu la nyumba ya Bibi Khadija chini, lakini siku hizi wamefunga. Mpaka juzi nilipokuwa nawaambia baadhi ya mahujaji kule chini wamefunga, lakini nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kesho ile sehemu ipo na nyumba inaonekana. Lakini mpaka naondoka juzi wamezungusha viti, yani mnabakia mnaiona nyumba kama ile pale, mnachukua picha, wengine wanachukua video, wengine wanachukua selfie, unaona. Na tatizo ni kwamba pale nyumbani kwa Mtume watu walikuwa wakifika pale wanaandika status zao, ya Rasulullah, mimi fulani bin fulani. Kuna mwingine unamkuta ameushika ule ukuta analia, na kuna wengine walikuwa wanachukua ule ukuta ambao umekwatuka kwatuka, yani unamwona mtu anachukua anatazama kulia, anatazama kushoto, akiona mtu amwangalia, anaweka kwenye tishu yake, anaondoka. Sasa unajiuliza unapeleka wapi? Sasa hatimaye wamezungusha hivi, lakini nyumba inaonekana. Sasa wakawa wameondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa baada ya kuwa Warumi kugundua kwamba hawa Waislamu wamekuja hatuwawezi, wakaamua kurudi nyuma, na hatimaye Waislamu wakawa wameshinda. Hawa ni masahaba ambao walitoa mali zao kilomita 778 Madina Tabuk, kilomita 440 Maka Madina, kilomita 160 Madina kwenda Khaibara, kilomita 155 Madina Badri, kilomita 313 Maka kwenda Badri, kilomita 99 kwenda na kurudi Taif. Na bahati nzuri tena safari imefika Taif, pahala ambapo Rasulullah alipopigwa mawe, pahala ambapo Addas alipompelekea tunda. Haya maeneo yote yapo. Na kuna pahala ambapo Abdullah ibn Abbas ndipo alipozikwa radhiyallahu, umepigwa ukuta na mle ndani kuna miti mingi sana, kuna majani mengi, lakini mkisimama karibu kaburi unakuwa unaliona, lakini kama ukiangalia kwa makini huwezi kuliona. Lakini pana msikiti mkubwa sana sana sana. Maeneo yote haya yapo, ndugu zangu. Hebu fikiria Mtume alipokuwa anatoka Taif baada ya kupigwa mawe, alifika pahala ikawa milima miwili ikamuomba, kaambia hawa tuambie sisi tuwaangamize. Mtume akasema hawa hawa. Sasa hili ni tukio ambalo limetokea mwezi huu wa Rajab mwaka wa 9 wa Hijra, leo ni mwaka 1445. Kwa hiyo insha Allah mwezi huu wote wa Rajab Tutakuwa na matukio ya historia. Tukitoka hapa inshallah, wiki ijayo tutakuwa na tukio lingine tuweze kupata faida, tuwakumbushe Waislamu, kwa sababu Waislamu wameshughulishwa sana historia ya wachezaji, usajili. Leo nimefika pahala namkuta mtu mzima anazungumza mishipa imemparama kama vile anapigwa nini, yani kama amepigwa na shoti ya umeme. Fulani fulani fulani, hao wote hawa ondoa, hawajui kufunga magoli, tumesajili vichwa, tumesajili. Namtazama mtu mzima yani. Na katika watu ambao sijui tumerogwa na nani, ni sisi Waislamu tuna matatizo. Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa hiyo hii ni vita ya Tabuk. Kwa hiyo tunasema vita ya Tabuk imetokea wapi? Katika mji wa Tabuk, ambao Tabuk hivi sasa ipo ndani ya nchi gani? Ndani ya Saudia. Kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita ngapi? Kilomita 778. Masahaba walikuwa wangapi kwenda kupigana? Walikuwa 30,000. Waliopanda farasi ni wangapi? 30,000. Na waliopanda wengine walikuwa 10,000. Kwa hiyo maana jumla walikuwa haya, Warumi walikuwa 100,000. Mtume amekaa Tabuku siku ngapi? Siku 20. Aliyekuwa kiongozi wa jeshi lote ni nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Aliyefuatia Zubair ibn al-Awwam, aliyefuatia Usaid ibn Hudayr, aliyefuatia Abu Dujana. Hii ni historia ambayo nilitaka nikukumbusheni. Lazima Waislamu tujitambue na tujue watu wetu wema, tuwapende, tuwaenzi. Jana nilikuwa shuleni kwangu pale Mkwajuni darasani, nikachukua buku darasani, nikasema buku hii natangaza, nitajieni mwanamke aliyekuwa anafanya usafi katika msikiti wa Mtume. Alikuwa anafanya kazi ya usafi, kufagia wale watoto wote darasa zima, zero, hamjui, lakini ningemtaja star ungemjua. Buku nikarudi nayo nikaweka mfukoni. Sasa lazima tuwajue watu wema, tuwajue watu wema. Na kwa nini tunakwenda katika hizi sehemu za historia? Sawa, tunakwenda katika, kwa nini? Kwa mfano mimi nimeshakwenda Masjid al-Aqsa Palestina, mara ya mwisho nimerudi mwaka jana mwezi wa 10. Inatokea mlipuko wa vita Gaza tarehe 7, mimi tarehe 6 nishasepa, niko Jordan. Na yule guide wetu alituambia, jamani, hali si nzuri, ondokeni. Na ilikuwa ni sababu Mayahudi, kwa taarifa yenu, mwaka huu 2024 sio mwaka wao, wana mwaka wao, mwaka wao unaishia Oktoba, wana miezi yao. Sisi tu ndio tunafungwa kamba. Sio, mmenielewa? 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 Na vile vijikofia vyeusi vipana wanapovaa wao wana imani zao, lakini nyie mnavaa tu. Na wana nywele zile ambazo huwa zinaning'inia, sawa. Na wao ukienda pale Aqsa, Mayahudi hawaelekei katika msikiti wa Aqsa, wana kibla, wana upande wao wanaelekea. Na ukitaka kuwaona vizuri namna gani wanafanya ibada yao, unasimama katika msikiti wa Umar bin Khattab unawaona kwa chini. Sasa haya ni maeneo ambayo yote tumefika. Marbatu Naqa, pale ambapo Mtume alipomfunga Buraq, mimi nimefika, alhamdulillah. Pale ambapo Rasulullah aliposimama na Jibril wanaanza safari sasa kwenda mbinguni, mimi nimefika. Maqbaratu Rahma au Babu Rahma, pale ambapo wamezikwa masahaba wawili Ubada ibn Samit na Shaddad ibn Aus radiyallahu anhuma, na makaburi yao yapo, haijavunjwa kabisa, na majina yameandikwa pale. Mayahudi hawagusi kabisa. Masjid Suleiman, mihrabu Zakaria ipo ndani ya Masjid Aqsa. Mimi nimefika mara mbili. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa, ile mihrabu ya Zakaria ipo. Mimi nimefika mwanangu, nimefika pahala ambapo Mtume inasemekana riwaya aliwasalisha mitume, ile sehemu ipo na haijavunjwa. Msifungwe kamba, msifungwe kamba. Mwisho nimeondoka Oktoba asubuhi na swala alfajiri saa 6.
Tarehe 6 siku ya Ijumaa nakwenda kuonyesha wenzangu ndio kwa kwenda nao na M2, taasisi M2, yani kuonyesha kwamba baadhi ya masahaba walimsikia Mtume anasema katika eneo la Aqsa ipo sehemu ambayo ni mkabala na Babu Rahma katika milango moja ya milango ya peponi. Sawa, umefika ile eneo pale. Sasa haya ni maeneo yako ndugu zangu. Mimi nimefika Badri, nimefika sawa, Taif nimefika, Aqsa nimefika, Jordan ilipotokea vita ya Mu'ta, amezikwa Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, amezikwa Abdurrahman Abdullah radhiyallahu anhu, amezikwa Zaid ibn Haritha, wamezikwa pale radhiyallahu. Hapa pahala tumefika, na pahala ilipotokea ile vita ya Mu'ta tumefika, na pahala yule sahaba aliyeuawa ikawa ni sababu mtume kupeleka jeshi kule, ile sehemu tumefika. Mmekwenda Ashabul Kahf, hii na Ashabul Kahf warraqim kanu min ayatina ajaba. Masjidul Raqim, basi serikali ya nini ya Jordan, Almamlakatu Alurduniya Alhashimia, wamejenga msikiti pale mkubwa, kilikuwa kijimsikiti, lakini wamejenga msikiti mkubwa, sala zote za faradhi zinasaliwa pale, na lipo pango pale. Na pale Ashabul Kahf kuna watu wanaokwenda si Waislamu, wazungu ni wengi sana. Unajua ni watu wa kuvaa vipensi pensi tu, wanamume vipensi, wanawake vipensi, na ndiyo show imeingia Tanzania hivi sasa. Mnajua Tanzania hivi sasa mnavaa kaptula, kweli si kweli? Ndio show imeingia hivi sasa. Waislamu nakwambieni hivi, mtoto wako wa kiume anaingiaje na bukta nyumbani kwako na wewe baba upo? Sio mkali. Tujitambue, tujitambue. Show mtu anaingia, yani Waislamu wanatembea na bukta, vipensi, vipendo. Tunakwenda wapi Waislamu? Tunakwenda wapi? Hebu tujitambue. Sasa pale Ashabul Kahfi wamefanya nini? Serikali ya Jordan, kuna chumba fulani wameweka jilbab za kike, sio kwa kuhadithiwa. Shakwenda Ashabul Kahfi Jordan mara mbili, sio kwa kuhadithiwa, kwa kuona nikiwa hai. Wale ambao si Waislamu wanataka kuingia mle, na mle ndani yupo shekhe anatoa maelekezo kwa Kiingereza na Kiarabu na Kifaransa na lugha nyingine. Wanatakiwa wanakwenda kuvaa jilbab, maabaya yale, wale wazungu wanavaa na wanafunika na nywele zao, ndio wanaingia mle ndani. Wakifika mle ndani wanapewa maelekezo ya Kiingereza, hii ni historia ya Kifaransa, ya Kichina. Unakuta pale lugha zipo nyingi sana, watu wanatoa pale. Katika moja ya kitu ambacho nimejifunza, naomba waziri wetu wa utalii nchi hii, hebu tuondoe hisia ya Uarabu, fundisheni lugha za kimataifa kwa ajili ya utalii wa nchi. Fundisheni Kiarabu. Wale ni Waarabu, lakini wana vyuo vya Kichina, vya Kijerumani. Mnamkuta mtu mmoja, mtu mzima kama hivi kakani, alikuwa anazungumza, nikamuuliza mwenzangu, huyu ni lugha gani? Nikamwambia na au ni Ujerumani, anamfafanulia kwa lugha ya Kijerumani, amesoma. Kwa hiyo tufungue vyuo kwa utalii, sio kuendekeza ulevi. Ulevi sio utalii, ulevi sio utalii. Sasa haya ni maeneo ninayoeleza mimi, nimefika alhamdulillah, na maeneo mengine inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitajitahidi nitafika, lakini sijaingia tu ndani ya Kaaba, lakini nyumbani kwao Mtume nimeshaingia mara tatu alipozaliwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara tatu. Watu wa Kigoma wanasema nishaingia mara hehe, mara hehe. Mtu wa Kigoma huyo anambia eh bwana, shilingi 200 na hehe, yaani 230. Sawa, kwa hiyo nimeshaingia nyumbani kwa Mtume mara tatu. Safari nilitaka niingie, lakini nilikuwa busy sana na mahujaji na majukumu mengine. Kwa hiyo ndugu zangu, hili ni tukio la mwezi huu wa Rajab Ambalo limetokea katika mwezi huu, na inshallah litakalofuatia litakuja tukio lingine, ili tuweze kupata faida na kutoa faida katika umma wa Kiislamu. Namwomba Mwenyezi Mungu haya aweke katika mizani ya uongozi wa msikiti wa Mwenye Mkuu, wale waliotangulia waliotoa ardhi hizo mpaka hapa ilipofikia, Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yao, awape afya njema inshallah, na waendelee kusimamia kazi hii, na aweke Allah katika mizani ya wazazi wangu, babangu, mamangu, na aweke katika mizani ya walimu wangu kuanzia alifu mpaka kufikia chuo kikuu Madina. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha? Hebu tuadhini kwanza. Ha? Ama kuendelea kesho? Kesho. Au unataka niadhini? Niadhini? Nenda kaadhini. Au ngoja niadhini bwana. Fungulie.
Sasa
Ha?
sana kama kuna hiyo
Au niadhini, ngoja niadhini bwana.
Hiyo inatosha.
Sasa hii hapo itakuwaje?
Kisha spika nadhani hiyo.